Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na AGGY Baby. AGGY Baby jamani, kwa wale ambao hawamfahamu, huyu ni mrembo ambaye kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kuonekana na Uchebe. Ndo Watanzania wengi wakaanza kumfahamu na nini, ndo hapo jina lake likaanza kukua na kuwa kubwa zaidi. Japokuwa pia alikuwa kwenye mitandao ya kijamii na alikuwa anafanya kazi yake ya uigizaji, lakini baada ya kutoka na Uchebe kwa mara ya kwanza basi Watanzania wengi wakawa wanamfahamu kwa sababu Uchebe huyu ndo mwanamke aliyekuwa naye kwa mara ya kwanza baada tu ya kuachana na Shilole. Kwa hiyo watu wakawa wanamfahamu sana huyu AGGY Baby. Na Uchebe alikuwa anasema nitamuoa, nitabadilisha dini awe Mkristo au Muislamu. Na wakawa pia wanaenda naye msikitini na nini, au sio? Lakini mwisho wa siku alikuja kusema tu kwamba ilikuwa ni kiki, na huyu AGGY Baby anasema alikuwa analipwa na Uchebe kufanya vile kwa sababu ya kumuumiza Shilole, kwamba bwana ajisikie vibaya na aone kama Uchebe kawahi kumove on mapema sana kuliko ambavyo labda Shilole alikuwa anamfikiria Uchebe kwamba hawezi kupata mwanamke mwingine tena. Kwa hiyo watu hawa waliposema kwamba sisi bwana tulikuwa tuna act tu, watu wakawadharau sana, na AGGY Baby akawa ameachanaga na Uchebe, kila mmoja akawa anafuata mishe zake. Sasa hivi AGGY Baby pia anajishughulisha na usanii na uigizaji vyote vyote. Sasa AGGY Baby bwana juzi hapa ameweza kutrend pia kwamba bwana anataka kumzalia Feitoto mchezaji wa Yanga na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanamuuliza bwana, vipi umesha gujiguji naye? Akasema ye, nimesha jigijigi naye na sasa hivi na ujauzito wake na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Sasa akawa anasema yeye kuolewa ni mahari ya milioni 500 kwa sababu maisha yake ni very expensive, amesoma pia sana, yeye ni mrembo, kwa siku anatumia milioni 1. Mwanaume ambaye anapata mshahara wa milioni 5 kwa mwezi, huyo hafai kumuoa kwa sababu matumizi yake kwa siku tu ni milioni 1. Kwa hiyo kama unapata milioni 5 kwa mwezi, manake hamtoendana kabisa. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kushangazwa baada ya kupewa video na wambea wake ambao wanamfanyia kazi, video ambayo inamuonesha huyu AGGY Baby bwana akiwa huko uchochoroni huko, yuko anapaka kucha rangi za kwa shilingi 2000 unajua. Kwa hiyo Mange Kimambi akamdharau sana na kusema he, mitandaoni kumbe watu wanajifanya very expensive, kumbe bwana wanakuaga na maisha loko hivi, wanakuaga na maisha ambayo yako hivi. Du, ameweza kushangazwa sana na hicho kitu. Sasa Mange Kimambi akaja tu akasema kwamba nakupa habari ya AGGY Baby toka umposti toka okay, huyu ni shabiki sasa anampa Mange Kimambi habari kwamba nakupa habari ya AGGY Baby toka umposti kuhusu mimba yake, basi maisha yake yamekuwa ni magumu sana. Hata wale wabambikia mimba kwa uongo ili apate pesa kutoka kwao wamekimbia maskini. Sasa hivi anaishi kwa shida na karudi kwa wazazi wake, ndo anaishi kwa shida mpaka anaenda saluni za uchochoroni kubandika hata kucha za 2000. Unaona bwana. Na kweli ukiangalia hapo video ambayo Mange Kimambi kaweza kuiposti, unaona kabisa kwamba bwana ni uchochoroni vibaya sana. Amejifunika uso wake nini. Unaona bwana, amejifunika kichwa chake, amebakiza tu uso. Unaona akaenda kwenye hizo saluni za uchochoroni kupaka kubandika kucha za 2000. Kwa hiyo maana yake maisha yake ni magumu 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 vibaya sana. Na sasa hivi ameshaamua kurudi nyumbani kwa wazazi wake kwa sababu hata kodi imemshinda kulipa. Unaona bwana. Lakini AGGY Baby alikuwa anasema ni mfanyabiashara, mwigizaji, msanii, mambo yote kweli ameferi kweli kwa wakati mmoja. Haya bwana. Kwa sababu kwamba kazi kubomoa maisha ya watu, Mange Kimambi, mimi sikupendi kama nini. Kwa sababu kwamba wewe kijana, kaka, dada na kuendelea, usitishwe na maisha ya mtu mitandaoni. Unaweza ukamuonea wivu mtu ambaye ulipaswa kumuonea huruma. Tunaweza kumuonea wivu mtu ambaye ulipaswa kumuonea huruma, kwa sababu kwamba hawa watu wanaojibeba mitandaoni, ukiyajua maisha yao halisi utagundua unaishi maisha yako mazuri sana na kamshahara kako na imani.
Una imani bila madeni ya kukopa manywele ya milioni moja moja. Kwa sababu kwamba ndo maana huwa astamani maisha ya watu wa mitandaoni kwa sababu waga wengi ni waongo. Unaona bwana kwamba maisha ya watu mitandaoni waga wengi ni waongo. Ukiangalia kwenye profile, ukienda kwenye page ile ya huyu AGGY Baby, ukipita pale picha ambazo anazipiga kwenye mahoteli makali, mavida ambayo anakuwa anarekodi huko kwenye magari makali, unajua zile. Pia picha ambazo anazipigia labda akiwa nyumbani, anatoka anaenda labda kwenye biashara zake. Ni hatari, huwezi ukaamini kama unaweza ukamkuta kwenye saluni za uchochoroni huku anaweka kucha za 2000. Ni watu ambao kwa siku akikwambia natumia milioni 1 unasema yes, kweli una deserve kutumia milioni 1 kwa sababu ni mzuri, mrembo, unaona bwana. Lakini kumbe du, nyuma ya pazia kuna mengi ambayo yamejificha. Huyu hapa akaja pia akasema kwamba du, pole yake bwana, maisha ndivyo alivyo. Haya, akaja akasema kwamba mashauzi mengi, mi sina pesa wala nini, ila saruni hizo huniingizi. Bora nijipake mwenyewe home kama sina hela. Kwa sababu kwamba ripota kama mbona anatoa kichambo fresh but why? Kwa sababu kwamba ndo maana sitamanigi maisha mitandaoni. Kwa sababu kwamba ripota mbea huyo sijapenda kuona eti mitandao. Mahali yangu 500. Ripota alikuwa anasema huyu si AGGY Baby jamani, aliyekuwa anasema mahali yake milioni 500 mahali yake sijui nini nini nini. Leo hii sijui kiko wapi, ameenda kuja kwenye sijui kwenye nili za nini nini saluni sijui za bukubuku. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.